What up, what up, what up, what up, what up, what up, gang gang. Niaje Mboge Juma DePinbwoy, ni boy wenu Young Vito, the voice of young people, ile mouthpiece ya mahustlers. Nakuja kwa mara nyingine tena, and this time round nakuja na kolabo moja ambayo inamsirikisha King Kiba, Alikiba, yule mse wa yo. Okay, wengine wanamuita mfalme wa Bongo Flava, wengine wanamlinganisha na watu wengine kwa ukule Bongo, wengine wanasema yeye ndiye hatari zaidi, lakini acha hiyo kando msee. Track inajiita Napendwa. Yani jamaa anajaribu kukuambia venye anapendwa, anajaribu kuambia nani? Hii ni kama story anasimulia ex wake. Yani alikuwa kwa mapenzi na mtu fulani fulani hapo kitambo, ila walitengana. Sasa amepata mwingine mwenye anampatia kila kitu yenye anataka, mwenye anamtunza, mwenye anamliwaza saa zile kuna stress yani nini, mwenye anacheka naye, mwenye wanakula naye bata yani. Sasa anajaribu kumwambia yule ex wake, oya, saa hii ndio napendwa vibaya sana, we kwenda. Track ni ya jamaa kwa jina la Mocco Genius. Oya, huyu jamaa huwa anasikia, huyu jamaa yani kivyangu anajua ni producer. Producer hivi ama jamaa mwenye anacheza cheza na beat, cause tracks mingi huwa anapenda kutazwa. Mocco Genius akiwa na nani? King Kiba. Sikiza track mazee, Napendwa. Vocals zenye ziko hapa hatari, beat imetulia, mistari acha mazee, sikiza mwenyewe man. Sauti ya mtoto wa kiume hiyo.
Oh, yeah.
Mocco Genius ndio anaanza track, ndio huyo msee hapo unamcheki. Haya, sikiza ve. Anampa mtoto wake salamu, huyo mtoto wa kitambo, and then anamwambia napendwa sasa hivi baya, cheki mrembo mwenye amekaa nyuma yake. Tari, sikiza.
Yeah. Nakupa salamu pole ex. Mi kwanza sasa hivi naninepa, niliye naye kanitoa stress, nimesahau michoko nyuma nilipotoka.
Kwanza natuma salamu kwa ex, pokea hizo salamu. Mi saa hii nanepa vibaya sana. Nimepata mtoto mwenye ameniondolea stress zile vitu. Oya, sikiza mistari man. Huyu mtoto jamaa anahadithia mtoto wa kike mwenye alikuwa naye kitambo, ashapata mwingine mwenye amemuondolea stress. Yeye naona mba ni kama kabla ya wakutane na huyu alikuwa amekonda mba. Sikiza mistari.
Hivi bado wanakuposti, wanawako wanakuposti, walionichamba wale mashoga zako, hivi wapo wale mashosti namba.
Hii ndio ubaya ya kuwa kwa mapenzi, and then mtu mmoja anasikia stories za marafiki zake. Jamaa anauliza, hivi huyu mume wako mwenye mko nayo ama boyfriend wako mwenye mko nayo anakuposti? Anakuposti? Si wale marafiki zako walikuwa wananisema sema eti huyu boy hata kukuposti, hata yuko down sijui nini nini. Oya, kuna tofauti. Sikiza mme.
Zako nilikwishafuta, nimezitafuta tu nikupe taarifa. Nimempata, amenipata hodari mwenye kila sifa. Juzi nimeona umeposti picha Insta, umezidi kangoroka, mifupa ilivyokutoka, utadhani umetapikwa na nyoka.
Shit man. Jamaa anasema hizi namba zako hata nilizifuta, nimezitafuta tu ndio nikupatie ujumbe msee. Ujumbe yenye iko. Mwanzo juzi nimekuona kwa Insta umepiga picha ukaposti. Umekonda mbaya, mifupa imetoka man. Mambo gani ex wake man. Damn. Yaani akiwa na huyu ex wake walikuwa wanasema yeye ndiye anamtesa. Eti ana swag. Eti anamlisha vitu zingine zikui. Sasa jamaa anasema yeye mwenyewe amenona vibaya, lakini ex wake venye alimcheki kwa Insta picha kimekonda mba. Mapenzi issue basi, mapenzi issue man. Damn. I hope unasikiza mistari za huyu msee. Sikiza.
Umekondeana pole pole sana, vipi danga lako la Masaki mesha achana, si tumependezana, tumependezana, roba ya mapenzi ayonikaba imeshanibana.
Anasema vipi danga lako msee? Bado mupo ama mliachana? Unajua mapenzi kipa, yani Mapenzi huwa ni safi ikianza, yani ni kama brand new toy mazee. Brand new toy, kumpatia mtoto mdogo brand new toy anafurahia ile mbaya. Acha hii kitu ikae kae ianze kuzeeka, anaichukia vibaya. Ndio mapenzi man. Sasa walipokuwa na huyu msee aliona ni kama washakaa sana wamezuiana, yani mpaka wameachana, madharau ikaingia. Jamaa akasepa, demu akaenda zake, akapata brand new toy wake, akapata jamaa wake. Sasa jamaa wake sasa, jamaa anasema mlishaachana na kwa kwachi, juu umekonda vibaya. Sikiza man, Ali K for real anakuja na verse 2 man. Damn.
Yani raha, napendwa, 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 ilichaka sing'oki. Napendwa, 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 nimeshatulizana.
Unakaza kushindia vijora, krimu imekuharibu sura, wena bwana wako mmekutana wote hamna hela.
Ooh.
Oh.
Alikiba sasa anaharibu msee. Jamaa anasema hizi vitu unapakapaka kwa sura zimekuharibu sura, krimu mazee. Umeshinda, yani umeshinda kwa majora tu. We na bwana wako mlikutana, hata pesa hamna. King Kiba mazee, sikize msee, no sikize voice man. Na hii video imetulia, sikiza.
Oh, serikali imekwishaisha sera, kumbe chakula cha masera. Mie uko mwenzako penzi limechanganya mpera mpera. Oh, na nilifosi maji kupanda mlima, napambana kuwasha kwamba unazima, nikaugua baridi na kutetema, yani mateso.
Sikiza maneno. Anasema nilifosi maji kupanda mlima, yani nilifosi maji kupanda mlima. Yani nilikuwa nafanya kila kitu ili oh, sijui kama umepata hizo bars mzee. Sikiza KK, tunarudia tena msee. Yani alichofanya kila kitu ili mtoto aonekane, lakini haiwezekani. Imekataa, imekataa, atafanyaje? Acha ikwende, tafuta kitu ingine man. Sikiza.
Sera, kumbe chakula cha masera. Mie uko mwenzako penzi limechanganya mpera mpera. Oh, na nilifosi maji kupanda mlima, napambana kuwasha kwamba unazima, nikaugua baridi na kutetema, yani
Nilifosi kupanda maji kupanda mlima. Napambana kukuwasha, kumbe unazima we mwenyewe. Bas man. Oya, ndio maana watu wanapenda huyu msee. Hizo mistari kaa hizo kali, umesikia?
mateso. Ukawa unaringa kama umepima, na pole dada sasa umechina, nimempata fundi Ronaldo Delima, ni mimi.
Tunarudia msee. Sikiza mistari za King Kiba.
Nikaugua baridi na kutetema, yani mateso.
Yes.
Ukawa unaringa kama umepima, na pole dada sasa umechina, nimempata fundi Ronaldo Delima, ni mineso.
Damn man, damn man, damn man, damn man. Oya, sijui kama unapata hizo mistari manzi. Damn, oh damn man, oh damn man, oh damn man. Jamaa anasema sahii nimepata kitu, sahii nimepata chombo, nimepata Ronaldo de Lima. Achana na Ronaldo Cristiano mazee. The phenomenal one, yule Ronaldo wa Brazil de Lima. Damn man. Hatari, sikize man.
Nilijua tu tusingefika mbali wewe na mimi. Unapenda makundo mana ukujali kidogo cha mimi.
Okay. Anasema nilijua tu hatutaenda mbali mimi na wewe. Unapenda makuu. Hata yale madogo yenye niko nayo hujataki. Sasa ona yule mwenye alikubali zile madogo yenye niko nayo. Sasa hii tunanenepa. Wewe mwenyewe konda mbaya na hizo makuu zako. Mambo gani King K maskini.
Umekondeana pole pole sana, vipi danga lako la Masaki mesha achana, si tumependezana, tumependezana, roba ya mapenzi ronikaba imeshanibana, yani raha
Mtoto wa kiume, man.
Napendwa, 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 ilichaka sing'oki. Napendwa, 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 oh mama, mama.
Budo hujasikia hapo. Oh mama mama mama. And then hiyo gitaa ya kumaliza tu. Hatari, sikiza mzee.
Napendwa, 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 oh mama, mama. Imagination Sound.
Unaambiwa kama ni kali ni kali mazee, inakaa ni tamu na ilamba mzee. Hii ni noma. King Kiba akiwa ameshirikishwa na Mocco Genius, track inajiita Napendwa, man. Noma sana, mistari zenye ziko hapo hatari man, hatari man. Hiyo track oya, hii ni 10 over 10 mzee, hii ni kali. Ndani ya Juma DePinbwoy, boy wako Juma DePinbwoy. Hiyo ndio YouTube channel pia mazee, una subscribe unatulia hapa, tunafanya ma reactions tu venye umecheki, ikidrop hivi mara hiyo hiyo tunakomaa nayo man, and I'm done and I'm out of here. Keep it locked man. Peace kwa wanangu wote.